Changamoto nyingine ndogo ndogo ni za kuvumiliana ambazo tumeziona ni bosi kutokuwa kuwaongoza wadada wanapokuwa majumbani. Aaron, labda hii unaweza kuiongelea kidogo kwa ufupi sana.
Yani kwa kifupi ni hivi, unapomleta dada nyumbani ni sawasawa wewe umeenda ofisini kufanya kazi mpya, lazima umuonyeshe ofisi, mazingira, umdirect, umuonyeshe kazi zake, umpe mwongozo. Lakini kuna kingine muhimu sana kwenye swala la uleaji wa watoto, inahitaji zaidi ya mwongozo, inahitaji mawasiliano na ushirikiano wa waajiri na dada. Kwa mfano kama mtoto ni labda ni watundu, wana challenge, je, dada anaenda ana mipaka gani? Na mama unamsupport vipi dada? Kama mtoto mtundu anavunja vunja vitu, labda asikii, unamwambia je, dada achana na mtoto wangu nitadili naye mwenyewe. Halafu wewe haupo nyumbani, dada akabaki na ule mtoto, dada anafanya nini?
Mhm. Ndamwacha.
Umeona kazi, yani hapo sasa ndio ugumu unakuwa hapo. Kwa hiyo tunachosema ni hivi, lazima umpe dada ushirikiano. Kama ni swala la kuhakikisha watoto wako in line, wana behave vizuri nyumbani, either saidiana na dada, umpe na yeye mipaka yake, na yeye umpe uhuru ajue anatakiwa kufanya nini. La sivyo kwenye uleaji kuna changamoto kubwa sana tunazoziona.
Mm.
Wadada wanashindwa kufanya kazi zao vizuri, mabosi wanalalamika, lakini ni kwa sababu hawajawekeana ushirikiano au mawasiliano kwamba kwenye swala la watoto nani anafanya nini, wapi, lini.
Mm.
Ndio hilo tatizo kubwa lilokuwepo sasa hivi. Kwa hiyo
Ambayo inapelekea wadada wengi wanakata tamaa na kuacha kazi.
wanakata tamaa, yeah, kwa sababu huwezi ukamwambia yeye ahakikishe mtoto yuko vizuri wakati wewe umemchukulia ile power hata ya kumwambia mtoto kitu chochote.
Mm. Yeah. Na akiripoti hamna reaction yoyote.
Hawezi hata kumwambia mtoto kula, akiripoti amna reaction. Sawa, tunajua dada labda sio vizuri, haruhusiwi kupiga watoto, lakini kuna ile authority unampa na kuongea na watoto, unamwambia lazima msikilize dada, na wasipomsikiliza wewe kama mzazi lazima uchukue hatua. Hiyo ndio inaweka msimamo kwamba dada ataanza kuheshimiwa. Huwezi ukamweka dada nyumbani atunze familia yako, asaidie watu wako, wakati umpi mamlaka au umpi uwezo wa kufanya hiyo kazi.
Mhm.
Yaani ni bure, ni sasa unamchukua askari unampeleka vitani, unamwambia kabla hujaanza kushuti niambie kwanza. Basi atapigwa, atakufa kabla ataanza kushuti.
Mm.
Ni ngumu. Lazima wawekeane ile mipaka, mawasiliano, ushirikiano ili wadada waweze kufanya kazi vizuri. Na nafikiri zamani huko haya mambo hayakuwa matatizo, ni sasa hivi. Kwa hiyo unapompata dada, kaa naye, mpe mipaka yake na msaidie ili watoto wako wasikie.
Yeah.
Wadada Center. Karibuni, yeah. Wadada Center.